Ndio.
Kwa hiyo alikuuzia wewe kihalali na wewe ukauza.
Ndio. Na mimi nikaja ndo nikauza, nikapeleka mkataba kwa mwenyekiti kwamba ni haki yangu ninauza. Baada ya kupeleka ndo hizo dokumenti zikaanza kutoka. Na ndio maana Lususu akaanza kunitembelea kwenye tume, wakanisafisha kwamba sio hapo, lakini imekuwa ikiendelea mkuu wangu.
Kwa sababu wewe afisa ardhi unajihusishaje katika viwanja kama vyenye mgogoro?
Hapana, nilinunua kwa haki na mikataba ipo. Sasa imekuwa ikiniumiza na ninapotajwa naumia.
Viwanja vyenye controversy kama hivi unanunuaje na wewe?
Twende nikakuonyesha kile kiwanja changu alichouzwa na Tobias.
Kiko wapi?
Sikiko huko.
Ah, hicho sio namba yake.
Alafu zile beacon nani aliweka zile beacon?
590.
Sasa nani aliweka? Ni bwana ardhi ndio walioweka beacon zile. Mimi sina uwezo wa kuweka beacon. Wao ndio walioweka.
Kiwanja gani sasa?
Sikike pale.
Na pale sio kwa mzee Hamisi, kwa mzee Lususu pale.
Hapo ndio kwangu mimi.
Sio kwa mzee.
Sasa huyu anasema Majidi wapi? Ni mimi kwangu.
Sasa hicho kiwanja unasema wewe ni cha nani?
Iko kwa mzee Kayo hapo, iko hichi hapo mkuu.
Ah, hicho hapo eh.
Kiko kwa mzee Hamisi Majid.
Mbona anasema ni cha huyu mzee?
Na ni mwenyekiti ndio huyu hapa ndio mwenyekiti.
Labda tungemuita mzee Hamisi Majid, mimi sijahusika nacho mkuu.
Nataka tu nikupe picha. Mimi nimeona nikae kidogo kimya.
Mwenye.
Kwa mara ya kwanza nimkumbushe mzee alikuja na Mohab, mwandishi wa habari yuko hapa. Nafahamu mlikuja mkilalamika kwamba mzee alikuwa na mgogoro. Na wakati alikuwa na mtuhumu Enjewele. Nakumbuka. Tukaja kwenye eneo hili. Leo tuna nani? Tuna Tobias. Tufike mahala Mheshimiwa Waziri, kuna mama mengine ya kuchukua kuyafanyia kazi tuone ukweli. Mimi nishawahi kuletwa hapa na mzee pamoja na mimi. Mimi nimeona nisikilize basi.
Na huku hukuonyesha.
Mtuhumiwa katika jambo hili kwa mara ya kwanza alikuwa ni Enjewele ambaye leo kahamia Dodoma. Kuanzia jana Tobias. Lakini alikuwa anazungumza maeneo haya ni Enjewele. Yaani mimi hata nashindwa kuelewa ukweli ni upi, na ndio maana tunaona kwa tusikilize kwanza na upate picha ya haki.
Lakini sasa
Sasa mwenyekiti wangu yuko hapa.
Kwa hiyo mimi rai yangu mimi.
kama mchoro wangu, kama mchoro huu kiwanja kilichouzwa.
Enjewele alikuwa na kiwanja hapo, alimwaga mawe hapa.
Mimi rai yangu Mheshimiwa Waziri.
Enjewele ana kiwanja hapo kwenye eneo letu, alikuwa alimwaga
Hata yule kiwanja hiki hapa.
Ngoja kwanza, kama kiwanja alichouza huyu Tobias ni namba 590 kwa mujibu wa mchoro huu ni kile kule, hakiwezi kuwa hiki kwa sababu limeonyeshwa na jengo.
mawe.
Mimi najua kusoma kidogo. Ukiona vibasha hivi kuna jengo kule.
Mheshimiwa Waziri, huo ndio ukweli kwa sababu mimi mara ya kwanza kuja
Kwa hiyo kile kiwanja atafutwe mwenye nacho, sio Tobias. Hicho cha kwenye kona.
Kile kiwanja atafute mwenye. Sasa wao wenyewe mabwana ardhi ndio wataelewa kwa sababu wameweka na beacon. Exactly, kwa sababu mimi sina beacon za kuweka.
Sawa, kwa sababu ugomvi wetu mimi nitaka kuthibitisha hicho kiwanja cha Tobias.
Aliyeweka nani beacon hizo?
Tobias hana kiwanja kwenye kona. Sasa tuzungumze kilichotuleta viwanja hivi sita.